Asaba, hakuna jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha isipokuwa kwenye jambo hilo shetani huingia kwa sampuli mbili. Ma min amrin, hakuna jambo lolote lile unaloliona wewe, amara Allahu bihi, ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha, ni jambo ambalo limewekwa katika dini, katika sheria, ni katika mambo ya dini. Illa aradhahu Allahu ay ash-shaytanu bi khaslataini, isipokuwa shetani huliingia jambo hilo katika sampuli mbili. Na akiliingia jambo hilo, la yubali, yeye huwa hajali kabisa kabisa. Ayahuma asaba, moja katika mawili haya wewe utaingia kwenye lipi? Yeye popote utakapoangukia yeye kashafurahi. Wewe ukiangukia kulia yeye kafurahi, ukiangukia kushoto yeye kafurahi. Anasema alghulu wat-taqsir, mambo mawili haya mawili. La kwanza ni kupetuka mipaka katika dini. Akifanikiwa shaitani kumwangusha mja huko kwenye kupetuka mipaka katika dini, kashangamia mtu, kashangamia kabisa. Anasema Mtume, iyyakum walghuluw fi din, iyyakum walghuluw fi din, tahadharini na kupetuka mipaka katika dini, fa innahu ahlaka man kana qablakum. Kupetuka mipaka katika dini kumewaangamiza waliopita kabla yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema halakal mutanatti'in, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, mara tatu. Wameangamia wenye kupetuka mipaka katika maneno yao na vitendo vyao. Almutanatti'un yani almutaammikun, ni watu wenye kwenda mbali fi kalamihim, katika maneno, katika vitendo, dini wakaifanya nzito. Watu hao Mtume anasema wameangamia. Lakini upande huo ni upande mmoja tu. Kuna upande mwingine vile vile, ni mpande mmoja mbaya sana, upande wa at-taksir, upande wa kufanya uzembe katika dini, kila kitu hakuna tatizo. Bid'a, mlango mmoja Mtume aliufungua vibaya sana, akauzungumza vibaya sana, watu wakauzungumza kimchezo mchezo, hakuna tatizo, muhimu linafanana fanana na dini, linapendeza, twendeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wafa'alul khaira, fanyeni khairi, wama taf'alu min khairin falan yukfaruhu, au kama qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lile lolote, wama yaf'alu min khairin falan yukfaruhu, lolote katika mambo ya khairi watakalolifanya watu Mwenyezi Mungu hatulikataa. Kwa hiyo basi wewe jambo lolote linalokuwa zuri tu basi lipeleke. Mwanadamu hawezi kujua khairi mpaka aelekezwe jamaa. Kazaliwa kaja hapa hajui kitu. Wakati mwingine mwanadamu anaweza akaliona jambo kuwa ni khairi, kumbe jambo hilo ni shari. Fasa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda ukapenda jambo ukaliona zuri, kumbe hilo jambo ni baya kwako wewe. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua, nyinyi hamjui. Hivyo huwezi wewe kusema hili nimeliona zuri, kwa hivyo nalifanya, Mwenyezi Mungu atanilipa kwa zuri hili. Ikawa Mwenyezi Mungu hakukufundisha zuri hilo, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, wewe huwezi kujua, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Kwa hivyo ukafunguliwa mlango huo, mambo ya kishirikina ya kumshirikisha Mungu yakapambwa mbele za watu, yakaonekana ni mepesi kabisa kabisa katika jamii za watu, watu wakafanya uzembe kama huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili amezileta aya akitutaka sisi tuzingatie. Aya ya kwanza amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, usiufanye mkono wako sawa na kuwa umefungwa kwenye shingo hivi. Hapa Mwenyezi Mungu anakataza jambo, wewe usiwe bakhili ikawa wewe hutoi. Mfano wako wewe ni sawa na mtu ambaye mkono wake umefungwa hivi, yani haukunjuki kumpa mtu, uko hivi siku zote hivi. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akageuza na upande wa pili, wala tabsutaha kullal basti, wala ukiwa unatoa usikunjue ukawa unatoa chote wewe. Hiyo pia haifai katika dini, kwamba wewe ndio umekuwa unatoa tu unatoa, hujali uko nyumbani kukoje huko wewe.
Ikafikia pahala wewe mwenyewe sasa wataka upewe. La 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 la. Unatoa kwa kiasi cha haja, usiwe mbakhili, na unapotoa unatoa kwa kiasi cha haja. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuweka kati na kati. Hili ni jambo moja la kwanza kwenye jambo la kutoa. Kwenye aya nyingine katika Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina idha anfaqu, na waumini ambao ni ibadur rahman, pindi wanapotoa mali zao, pindi wanapotumia matumizi yao, lam yusrifu, hawafanyi israf, hawapetuki mipaka, walam yakturu, wala hawajibani sana wakajifinya sana. Mtu mpaka maji ya kunywa anayapigia hesabu, maji ya kunywa, kunywa anakunywa mwenye, si kwamba anakunywa mwingine. Maziwa yale anakunywa yeye, anapata vitamins, sijui protein anapata yeye. Basi mtu anafikiria, nikinunua maziwa hapa nitabakiwa na shilingi ngapi? Nikibakiwa na ile itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lo, maziwa hanunui maziwa. Maziwa shilingi 60. Maziwa shilingi 60, yashapiga hesabu mbali. Ah, lo, sema wacha. Kesho kesho ipo. Ubakhili umekuwa kiasi kama hicho. Mke wake mwenyewe, watoto wake mwenyewe hawavalishi wala hawalishi. La, Mwenyezi Mungu anasema idha anfaqu lam yusrifu, watu hawatakiwi kupetoka mipaka, wala yakturu, wala hawatakiwi kuwa na ubakhili, kujibinya sana. Wakana baina dhalika qawama, wanakuwa baina ya hayo, kati na kati, ndio wanasimama hapo. Anatumia mali zake si kwa israf wala si kwa ubakhili. Mwanachuoni mmoja anaitwa al-Imamu Ibn Juzai rahimahullahu ta'ala anasema kwenye kauli aliyosema Mwenyezi Mungu, wala taj'al yadaka maghlulatan, anaifasiri ili tuipate ile faida cream ya makusudio mbele ya wanaovyuoni. Anasema isti'aratun fi maana ghayati al-bukhli. Mwenyezi Mungu ametumia isti'ara, ameazima maneno. Ukitizama uhalisia kinachozungumzwa sicho kinachokusudiwa. Amefanya isti'ara katika kuonyesha upeo mkubwa wa ubakhili. Kaanna albakhila habasat yadahu anil i'ta'i au hubisat yaduhu anil i'ta'i, kana kwamba mtu bakhili mkono wake umefungwa au umefungwa kwenye shingo hivi. Kwa hiyo yeye anapokwenda akimkuta maskini akamwambia nisaidie, ambia mimi siwezi kukusaidia, si unaona mikono yangu hii hata haiwezi kuingia mfukoni. Ndio hivi atembea yeye, ndio hoja yake, nisaidie, unaona mikono hii haiendi mfukoni ikakunjuka. Ndio kana kwamba hivyo, huo ni upeo mkubwa wa ubakhili. Washuddat ila unuqihi, na ukafungwa ukakazwa katika shingo zake. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wala tabsutha kulla albast, usikunjue mikono ukunjufua moja kwa moja. Hapa pia vile vile isti'aratun fi maana ghayati aljudi, anapiga mafumbo Mwenyezi Mungu katika kukusudia ule upeo mkubwa wa utoaji wa kufanya ukarimu. Haitakiwi kuwa hivyo, mali yote ukaitoa mpaka watu wako wa kukurithi wakakosa cha kurithi kwako wewe, kwa sababu wewe wazagaza. La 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 la. Innaka antadhara warathataka aghniyaa khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Mtume anamwambia sahaba wake Saad ibn Abi Waqqas, wewe ukiwaacha warithi wako wana uwezo mzuri baada ya kuondoka wewe, hiyo ni bora kwako kuliko kuwaacha wao ni mafakiri wanaombaomba watu. Kwa hivyo usitoe mali yako yote. Mwenyezi Mungu anakataza fanaha ani tafriti. Hapa ndio penye makusudio sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fanaha ani at-tarafaini, Mwenyezi Mungu akakataza pande zote mbili. Hapa ndipo kwenye makusudio, akakataza huku na huku. Wa amara bitawassuti bainahuma, na akaamrisha watu wakae kati na kati baina ya pande zote mbili hizi, usivuke mipaka wala usiwe mharibifu sana. Akasema ka kaulihi ta'ala, haya ni kama mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Wanapotoa mali zao, wanapotoa matumizi yao, hawafanyi israf, ule ukarimu ukawa mkubwa mpaka nyumbani watu huku wakawa wanakosa mambo. Walam yaqturu, wala hawafanyi ubakhili, hatoi mtu mkono umefungwa, la, kana baina dhalika qawaman. Haya yote nayataja mpaka tuelewe ya kwamba Kuna hali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezichunga kwetu na amezikataza kwetu kuwepo. Katika majali ya da'wa tumeingia katika mtihani huu sisi. Mmoja katika wanavyuoni Sheikh Ahmad ameandika maelezo haya yafuatayo. Anasema inqasama an-nasu illa man rahima rabbi ila qismaini fi ad-da'wati ila Allah. Hapa ni pahala sasa ndio tunakwenda kwenye maudhui yetu tunayokusudia. Katika jambo la da'wa, wallahi, katika mambo yenye thamani katika ulimwengu huu ni hili jambo la da'wa. Kupatikana watu kuamrisha mema na kukataza mabaya, hakuna katika mambo yenye thamani baada ya neema ya Uislamu. Subhanallah, jambo la kuamrisha mema, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi tumeteuliwa kuwa umma bora kwa sababu hii. Wenzetu walipokuwa hawakatazani na hawaamrishani, Allah aliwalaani. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Kanu la yatanahawun, lu'ina alladhina kafaru, walilaaniwa waliokufuru, min bani Israila, katika bani Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kwa vinywa vya mitume wao Daudi na Isa mwana wa Maryam. Kwa nini walaaniwe? Dhalika bima asaw, yamewafika hayo kwa sababu waliasi sana. Wakanu ya'tadun, na walikuwa wanapituka mipaka. Kanu, walikuwa, la yatanahawna, hawakatazani, an munkarin fa'aluhu, maovu wanayoyafanya. Labisa ma kanu yaf'alun, ni ubaya mkubwa mno waliokuwa wakiufanya. Qul hadhihi sabili, Muhammad waambie hii ndiyo njia yangu mimi, ad'u ila Allah, mimi ninalingania watu waje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala basiratin, kwa elimu na hoja za wazi, ana wa manittaba'ani, mimi na wale wanaonifuata mimi, mimi na wafuasi wangu mimi. Hivi ndivyo tulivyo. Kila mmoja katika sisi ana jukumu la kufanya dawa kwa kiwango cha ilmu, ana jukumu la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wapatikane kundi miongoni mwenu wanawaita watu katika khairi, wanawaamrisha mema, wanawakataza mabaya. Kwenye hili ndiyo kumekusanyika khairi zote. Pakikosekana katika jamii watu wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya, jamii hiyo imekwenda kuteketea. Wallahi, jamii hiyo imeteketea. Na mifano hiyo iko mingi. Mwenyezi Mungu amezungumza katika Suratul Qasas kwenye kisa cha Qarun. Sitaki kwenda huko kwa sababu itanitoa katika maudhui. Wale watu wa Qarun walipomuona Qarun, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akatoka siku moja nje, kavaa mavazi yake yale ya kifahari kuliko yote, mikufu mathalan, mapete, manini, viatu, kila kitu, katoka. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wakasema wale watu wenye kupenda maisha ya kidunia, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Wakasema la, na sisi laiti Mwenyezi Mungu angetupa kama alivyompa Qarun. Qarun ana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, pendelewa bwana, hawa watu hivi. Huo ulikuwa ni mtihani na ilikuwa ni jambo baya walilolitamani. Waqala alladhina utul ilma, Mwenyezi Mungu anasema pale pale wakasema waliopewa elimu, waliopewa elimu walipoona jamii ya watu inatamani jambo baya, si jambo la kutamani. Wingi wa mali unaweza kumtia mtu kiburi. Ni mtu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe cha kumtosha, asiombe watu, yeye na familia yake. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi yamliku quta yaumihi fakaannama hiza lahu dunya. Mtume sallam anasema yoyote miongoni mwenu akiamka asubuhi ana amani katika nafsi yake, hana mafundo na msononeko wa moyo, hana mavurugu vurugu na watu, na afya yake, mwili uko vizuri, muafa fi jasadi, mwili uko safi kabisa. Yamliku kuta yaumihi, anamiliki chakula cha siku yake hiyo alionayo tu, cha kesho hakijui, anamiliki cha leo, lakini mzima wa afya alhamdulillah, kwenye moyo hana mazonge na mtu, moyo safi kabisa. Huyo kana kwamba dunia yote Mwenyezi Mungu kamkusanyia yeye.
Ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipoona kwamba hawa wanatamani kitu kiovu na tayari kashaonekana Qarun, mali inamtia kiburi. Ashaonekana mali inamtia kiburi. Shaambiwa wewe wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah.